Haya, ndugu waandishi wa habari, ndugu wa Tanzania kwa ujumla, awali yoyote napenda niwaamkie kwa maamkizi bora kabisa ya Kiislamu, maamkizi ya kheri, maamkizi ya amani, maamkizi ya baraka na maamkizi ya watu wa peponi. Kwa Kiarabu nasema assalamu alaikum, na kwa Kiswahili nasema amani ya Mola iwe juu yenu. Kwa niaba ya taasisi ya Al-Hikma Foundation ninayezungumza naitwa Sheikh Kishki au Sheikh Nurdin Kishki, vyovyote vile wanavyoniita baadhi ya watu. Tupo mbele yenu kwa minajili mosi kumpongeza kwa dhati kabisa kiongozi wetu mkuu wa nchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, kwa hikma nyingi alizojaliwa na Mola wetu katika kuiongoza nchi, busara alizojaliwa na Mwenyezi Mungu katika kuiendesha nchi. Kwa nini tunampongeza Mama Samia? Tunampongeza Mama Samia kwa sababu amejitahidi sana kuleta umoja wa kitaifa, maelewano baina ya Watanzania, baina ya vyama kwa vyama, asasi kwa asasi, raia kwa raia. Tumekuwa sasa Watanzania ni kitu kimoja, watu wa kusikilizana, watu wa kuvumiliana, na mwenye macho haambiwi tazama. Juzi juzi kulikuwa na tukio hapa la moja ya vyama vya siasa. Chama kimoja kilitaka kufanya maandamano, baadhi ya viongozi waliwazuia, lakini Mama Samia Suluhu Hassan akawaambia hapana, wacheni waandamane. Hizi ndizo busara ambazo tunazihitaji, na alhamdulillah kwa tiketi ya mama, ndugu zetu wale wameandamana, hakuna Mtanzania hata mmoja aliyechunwa, hakuna hata mmoja aliyeibiwa, mambo yameenda shwari kabisa. Hii ni dalili njema ya kumpata rais mwenye hikma na busara na mtazamo wa mbali kabisa. Kwa hiyo tunampongeza kwa dhati na tunamuomba aendelee kutuunga Watanzania tuwe kitu kimoja. Watanzania sisi ni wamoja na sote tupo kwa ajili ya kujenga nyumba moja ambayo ni ya Tanzania. Hakuna haja ya kugombea fito wakati mwingine, wakati malengo ni mamoja. Tushindane kihoja, tushindane mitazamo, lakini umoja wa kitaifa uendelee kubaki pale pale. Subira ni muhimu sana, uvumilivu ni muhimu sana, kuheshimiana ni muhimu sana baina ya Watanzania. Kwa hiyo Taasisi ya Al-Hikma Foundation inampongeza Mama Samia kwa hikma zake, busara zake na kwa namna anavyokwenda. Wito wetu wa Tanzania, tuna kila sababu ya kumwombea rais wetu. Kwa nini tunamwombea? Kuna mwanawachuoni mmoja wa Kiislamu ni mkubwa kabisa, imamu mkubwa, anaitwa Al-Fudailu ibn Iyad. Mwanawachuoni huyu imethibiti kwake akituambia ya kuwa lau kanat liya da'watun mustajabatun ma ja'altuha illa fi sultan, lau ningelijua mbele ya Mungu kwamba nina ombi moja tu, dua moja tu ya kukubaliwa, basi dua ile moja ningemwombea kiongozi wetu. Akaulizwa, yani umepata fursa ya dua moja tu, badala ya kujiombea mwenyewe, badala ya kuiombea familia yako, unajiacha wewe, unaacha familia yako, watoto wako, wazazi wako, unamwombea kiongozi mkuu wa taifa. Nini maana yako? Akasema, maana yangu dua ile nikijiombea mwenyewe itaninufaisha mimi mtu mmoja tu, labda na familia yangu, lakini dua ile nikimwombea kiongozi wetu mkuu, Mungu akamtengeneza, Mungu akamuongoza, Mungu akamshika mkono, akambariki katika uongozi wake, ndio kabariki taifa zima. Kwa hiyo Watanzania tuwe na desturi ya kuwaombea kila la kheri viongozi wetu, kwa sababu kiongozi ni kama vile dereva wa basi kubwa Linalotoka Dar es Salaam linakwenda pengine mikoani. Ukiwa ndani ya basi lile unamlaani yule dereva wako, Mungu amlaani huyo, Mungu amwonyeshe huyo, Mungu amfedheheshe huyo. Haya ndo kafa kwenye steering sasa, au ndo laana imempata kweli, mkapinduka nyote, inakula kwenu nyote. Na leo ni yeye, kesho anaweza akawa kiongozi wewe. Wewe usiyependa tunaposema tumuombee rais, kesho unaweza kuwa wewe rais. Kesho anaweza kuwa mzazi wako ndo rais. Kesho anaweza kaka yako akawa rais. Ya Mungu mengi, Mungu ndo anaipanga mipango hiyo. Je, utafurahia tuendelee kukuombea dua? Jawabu utasema ndio. Kwa hiyo tuendelee kumwombea rais wetu afya njema, mafanikio mema. Leo nimeona nikiwa nina peruzi mitandao ya kijamii, Watanzania maeneo mbalimbali, leo ndo siku ya kuzaliwa kwa mama. Wengi wasema tunamwish, tunamwish. Jamani, tusiishie kuwish. Dua ndo muhimu kuliko vyote, kwamba Mungu amsimamie, ampe afya njema, ampe busara na hekima, atuongoze. Mungu wa Tanzania atupe maisha rahisi, arahisishe maisha yetu. Maisha kwa kweli ni magumu. Mungu atie mkono wake pale kupitia kwa rais wetu huyu, mambo yawe super. Basi kwa mtindo huo Tanzania tutafanikiwa. Kwa hiyo naendelea kusisitiza tena, tutakiane kila la kheri na tumtakie kila la kheri rais wetu, serikali yake kwa ujumla, na hata Watanzania wenzetu. Viongozi wa dini, msisahau kuliombea taifa hili, msisahau kumwombea rais na wasaidizi wake wote kwa ujumla. Lakini wakati huo huo msisahau kuombea Watanzania. Watanzania wana shida nyingi sana. Miongoni mwao pana mafukara, pana maskini, pana mayatima, pana wajane, pana wagonjwa, pana ambao kula yao wanaweza wakapiga ndefu siku nzima wasipate kula. Kwa hiyo dua zetu sisi kama viongozi wa dini pia tukiwaombea na Watanzania, Mungu awatazame kwa jicho la huruma, mambo yatakuwa supa kuanzia raia wa kawaida mpaka huko juu kabisa. Baada ya kusema hayo, niseme Mwenyezi Mungu amuhifadhi na amlinde rais wetu, ampe afya njema, aendelee kumsimamia na vile vile Watanzania wote. Ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba Watanzania wote wabariki, kila mwenye shida katika Watanzania mtatulie cha shida yake, mwenye maradhi mponye maradhi yake, mwenye ugumu wa maisha mfungulie milango ya riziki, kwani wewe ndio mtoa riziki.